Haleluya, tumekaa pamoja, wameona yale yametendeka katika madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Wameona watu wakiombewa hapo wakifunguliwa, wameona watu wamekuja hapo wakiwa hawana kazi wakapata kazi, wameona watu wamekuja hapo wakiwa hawana magari wakapata magari, wameona watu hapo wakija wakiwa hawana biashara wakapata biashara. Lakini shida moja ambayo iko na watu siku ya leo ni kuamini. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuzungumzia kuhusu imani. Kama ungemwamini Mungu na ungeshuhudia mtu kwa yale Mungu amekutendea, hata watu wenyewe wangekuja hapa kwa sababu ya vile umewashuhudia. Haleluya. Lakini wewe huamini kwamba itatendeka. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda mtoto yule wa muujiza, huyo mtoto nitamuongea, ataingia mpaka kwa internet. Mtoto yule wa muujiza wa Mama Stacy, si tukasema ni mvulana. Bwana asifiwe sana. Akaja mvulana. Haleluya. Na nikasema hata kama wewe na mke wako mko weusi, mtapata kimtoto cheupe hivi kinafanana na rangi yangu. Weupe umekuja juzi, mamake aliniambia huyu ni mzungu bwana. Bwana asifiwe sana. Na mamake na babake ni weusi. Hilo ni jambo ambalo Mungu alilitenda kwa hii madhabahu. Haleluya. Mtoto mwanaume akapeanwa na rangi yake na ikatimia. Na mngojea huyo mtoto kwa madhabahu wakati tukija kumdedicate. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu ameyatenda hapa. Lakini wale wanafunzi wa Yesu walikuwa tu kama sisi ama kama wewe. Mambo mengi yalikuwa yametendeka wakitembea pamoja na Yesu, lakini imani zao zilikuwa haba. Walipokuwa wamefika pale jangwani, wakaangalia jangwa, hapa hapana kitu, na hao watu ni wengi, watakula nini? Yesu akawaambia wapatieni chakula, lakini bado wakawa wanahofu, maana wanaona sasa kama ni chakula kitatoka wapi? Ndiposa leo nataka kuzungumzia imani. Bwana asifiwe sana. Vitu vyako havitatoka mahali ambapo unapatarajia, mahali ambapo unapangalia, maana Mungu ni Mungu wa miujiza. Na mwongozo wetu wa mwezi huu wa 11 ni kwamba Mungu anaenda kukubariki na kukuinua na kukukumbuka, akutendee zaidi ya vile unavyomwamini, zaidi ya macho yako yanavyoangalia. Maana ile mikate mitano na samaki wawili walilisha watu 5,000 wanaume, bila kuhesabu watoto na wamama. Ilienda zaidi ya macho yao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka kuzungumzia imani, maana imani ndio itakuletea ulimwengu wako unaotaka. Imani ndio itakuletea majibu ya maombi yako. Imani ndio itakuletea vitu vikubwa kulingana na vile unavyomwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana hawa wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu mpaka Yesu akaenda wakiwa bado imani zao ni haba, si ndio? Petero akamkana baada ya kuwa Yesu amekamatwa, na baada ya mambo kuharibika wakaenda wakajifungia. Hawakuamini. Bwana asifiwe sana. Hawakumwamini kama ni Mwokozi, hawakumwamini kama ni mwana wa Mungu, hawakumwamini kwamba ana uwezo wa kufanya kila jambo. Nataka tufunguliwe katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji wetu wa Biblia akae huku mbele na mic. Nainua vipawa vya watoto hapa, tunainua new generation ambayo wataeneza injili kabla ya wakati sisi labda hatutakuwa.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Verse 2. Maana kwa hivyo wazee wetu walishuhudiwa. Verse 3. Kwa imani twawafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Amen. Haya, tusomee Pastor Francisca. Tusomee.
Kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni verse 3 hiyo. Haya, Bwana asifiwe. Kwa kuwa kwa imani, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu tusomee verse 1. Tusomee verse 1 vizuri, verse 1 peke yake.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo
Hakika yatarajiwayo yasiyoonekana.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana.
Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, na hayo mambo ni mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwa imani wazee wetu ama waliotutangulia kina Ibrahimu ama wale waliotutangulia kina Enoko walidhihirishwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa imani ulimwengu uliumbwa kupitia kwa vitu ambavyo havikuweko, havikuonekana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuzungumzia hii imani. Imani ni nini? Imani ili ukuzalie matunda ni kuwa na picha ya kitu ambacho unakihitaji na unakiona wewe katika ulimwengu wa rohoni na hakionekani dhahiri. Bwana asifiwe sana. Uko na picha ya gari fulani, uko na picha ya nyumba fulani, lakini hiyo nyumba hata ukifanya mahesabu yako ya kibinadamu haujui utainunuaje. Uko na picha ya kununua gari fulani, lakini hata kwa akaunti yako hauna hata shilingi ya kununua hiyo gari. Hiyo ndio inaitwa imani, lakini wewe unaiona katika ulimwengu wa dhahiri na unaizungumzia. Bwana asifiwe sana. Imani ilikuwa na uhakika na mambo yasiyoonekana ya kwamba Mungu anaweza kunipatia jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo uko mgonjwa unaumwa, lakini unamwambia mtu nina imani ya kwamba Mungu ataniponya. Uponyaji bado haujakuja, bado wewe ni mgonjwa, bado umelala uko na kitandani, lakini unasema kwamba ninaamini. Yaani wewe unaona uzima, hauoni ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Kuwa na uhakika na mambo ambayo hayaonekani, kuwa na uhakika na mambo ambayo hayagusiki. Bwana asifiwe sana. Na hiyo imani ndio italeta mambo yako kuwa dhahiri. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme hivi, wakati mimi nilipokuwa najenga, nataka kujenga, kuna kile ambacho nilikuwa nacho katika picha yangu. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikachorewa plani. Plani ilipokuja nikasema hii si ile nataka. Nikairudisha na nikaongeza pesa. Nikachorewa kitu kile ninakitaka. Ni kwa sababu gani? Nilikuwa na picha fulani, na si kwamba nilikuwa na pesa ya kutoshea kile ambacho nataka kufanya, lakini nilikuwa na imani ya kwamba hiyo nyumba itajengeka na itakuwa yangu, maana nilikuwa najua ya kwamba Mungu wangu hakuna lisilowezekana kwake. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe na picha fulani kwa ajili ya maisha yako. Ni lazima uwe na kitu ambacho unakiangalia na unakingojea kitendeke, na uamini Mungu ya kwamba atakitenda. Mwanzo ile kuwa na uhakika ndio jambo muhimu sana. Uko na picha na uko sure. Bwana asifiwe sana. Kama vile nilikuwa na uhakika ya kwamba Mungu siku moja atanipatia uwanja wa kanisa hapa Machakos. Sikuwa najua ni wapi, sikuwa najua pesa zitatoka wapi, lakini nilikuwa na uhakika ya kwamba Mungu atapeana. Bwana asifiwe sana. Kile kimetufanya tukaishi maisha ya kushindwa, maisha ambayo ni ya ajabu, ni kwa sababu hatuna imani. Nataka Tu kwa sababu umekuja kutimiza sheria. Bwana asifiwe sana. Umekuja kutikiwa register. Kama vile shule ukienda kuna register fulani inachukuliwa. Hata mbinguni kuna register. Usikuje kanisani kwa sababu ya kuchukuliwa register peke yake. Kuja kanisani ukiwa na picha kwa ajili ya Mungu wako. Wakati nilipopata ajali na mguu wangu ukavunjika na nikaanza kuumwa na kutembea, nikawa nirudi kwa operation ya tatu, nikawa na imani ya kwamba Mungu anaponya. Nilikansel hiyo operation na leo hii ninatembea. Ni kwa sababu nilikuwa na picha ya kwamba Mungu anaweza kuunganisha mfupa hata kama hautaki kuunganika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na picha, nikajua Mungu ndiye muumbaji aliyeniumba, aliyenifanyia, aliyenipatia mifupa. Nilikuwa na picha, na kwa sababu nilikuwa na imani, Mungu aliniponya. Leo natembea bila miti. Haleluya. Mwingine aliniambia, mimi nilikuona tu kulingana na mwili wako vile uko umevunjika, nilijua tu utakaa chini utembee na kiwheelchair. Si Pastor Mwaka. Bwana asifiwe sana. Inua imani yako leo ubarikiwe. Inua imani yako leo uinuliwe. Inua imani yako upate mambo unayoyahitaji. Ni lazima uwe na uhakika. Haleluya. Imani si ya kubahatisha. Ndio nilikuwa nawaambia watu wa Mungu si wapata potea. Michezo ya pata potea ni ya dunia, lakini sisi ni lazima tuwe na uhakika. Bwana asifiwe sana. Wa kile tunachokitaka na kushuhudia kidogo kidogo, ina imani yako inuke. Tulipokuwa katika ile function ya yule Pastor Msau, nakumbuka nikasema mimi nimeokota kakaratasi karafo na nimeokota simu. Mungu alinipa simu ama hakunipa? Wale walikuwa alinipa simu. Kwani huyo Mungu si Mungu wako wewe? Bwana asifiwe sana. Akanipa kile ninataka. Ukiwa na imani, kila kitu ambacho unakitaka na uwe na uhakika, Mungu atakileta dhahiri ili akaweze kujitukuza. Haleluya. Nimekuambia tunaendelea vizuri, tuko mahali pasawa, na kama tutazidi kusonga mbele na kama utazidi kuinuka, ni lazima pia imani yako iinuke ya kwamba Mungu anaweza kupeana chakula hata pale jangwani. Mahali hapana kitu, pawe na kitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 20.
Ambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Amen.
Ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Haleluya. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, na Yesu anakwambia mchana wa leo, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Punje ya haradali huku sijaona ufuta, kuna mbegu ama tuseme wimbi, si ndio? Wimbi hata ni kubwa. Kuna ufuta, kuna mti mwingine, kuna mmea mwingine unaitwa ufuta, sijui huku kwenu mnauitaje. Ni kambegu kengine kadogo hivi kama kale kasukuma wiki, si mshapanda sukuma wiki, mshatengeneza nasa, yaani kadogo kabisa. Sasa Biblia inasema kwamba tukiwa na imani, aliwaambia wanafunzi wake, ukiwa na imani ndogo kama hiyo punje ya haradali, yaani kama hako kambegu kadogo, hako kadogo tu, utawaambia mlima huu ondoka hapa na uondoke. Bwana asifiwe sana. Nataka kukwambia nini mchana wa leo? Ukiwa na imani hata kama ni kidogo kiasi gani, utaambia hali zako wewe, hali badilika na ibadilike. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe sana. Imani peke yake itabadilisha hali zako, itabadilisha mazingira yako, itabadilisha mtembeo wako, itabadilisha maisha yako ukiwa na imani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndogo tu. Kwani si kuna watu waliokoka kitambo na bado leo wako chini, maana imani zao ziko chini. Lakini laiti wangeinua imani zao leo wangekuwa mbali zaidi ya pale wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza jitengenezea ulimwengu wako ukiwa na imani. Bwana asifiwe sana. Useme gari kuja ikuje. Haleluya. Useme nyumba kuja ikuje. Uone mgonjwa wa kansa umwambie pona apone. Bwana asifiwe sana. Nataka leo uinue imani yako, maana hiyo ndiyo sosi ya kukupatia vitu vyako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na imani, usipokuwa na imani, sikiza nikwambie, hata nikikuombea hapa, nikumwagilie mafuta, nikuwekelee mikono na miguu, hautapokea. Bwana asifiwe sana. Imani ndio chanzo cha maisha yako, ndio chanzo cha baraka zako, ndio chanzo cha kufanikiwa, ndio chanzo cha kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Imani. Haleluya. Imani. Wacha tuone mwanamke mmoja alikuwa na imani. Matthew chapter 15 verse 23, 24 nafikiri mpaka 27.
Mathayo 15 mstari wa 23. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mmoja akamwendea Yesu, maana mtoto wake alikuwa amepagawa na mapepo. Bwana asifiwe sana. Akaenda akamsihi ili mtoto wake aweze kupona. Yesu akamjibu akamwambia, siwezi kupatia chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yaani yule mwanamke akaitwa mbwa. Haleluya. Lakini kwa sababu yule mwanamke alikuwa na uhakika ya kwamba Yesu ndio anaweza kufungua binti yake akapona, alishuka chini zaidi akasema ya kwamba Bwana ni kweli, lakini hata mbwa, haleluya, huwa wanakula chini ya meza, yani yale makombo yanaanguka chini ya meza ya bwana zao. Kwa hivyo yeye alikuwa tayari hata yale makombo, akaenda chini kabisa akijua kwamba, akasema kwamba hata mbwa hula chini ya meza ya bwana zao. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akamwambia, mama, enenda zako, imani yako imekutendea. Na yule mtoto wa yule mama akapona saa ile ile. Bwana asifiwe sana. Je, ni Yesu alimwekelea mikono? Je, ni Yesu alimwombea? Imani ya yule mama ikazaa uponyaji wa mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Imani aliyokuwa nayo yule mama kwa Yesu ilisababisha mtoto wake apone. Nataka uwe na imani leo. Inua viwango vyako vya imani. Mwezi huu kuna mambo makubwa Bwana anaenda kukutendea katika jina la Yesu. Umwendee Yesu ukiwa na imani ya kwamba itawezekana. Ni kweli kumeharibika, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Maana aliwaambia mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, hakuna lolote kwenu halitawezekana. Kwa nini sisi tunashindwa? Kwa nini sisi tunakaa mahali pamoja? Kwa nini sisi tunahangaika? Ni kwa sababu tuna imani haba. Inua Imani. Wacha kuwa na shaka na Yesu. Wacha kuogopa. Haleluya. Wacha kuyumbayumba. Bwana asifiwe sana. Ukiyumbayumba hautapokea. Ukiwa na mashaka hautapokea. Mwamini Mungu leo ataweza kukutendea. Mwamini Mungu leo ataweza kukubariki. Haleluya. Nikisema pokea na uamini hautapokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tusimame twende mbele za Bwana. Nimekwambia, nimetangulia kusema kuna watu wataachwa Yesu atakaporudi. Mwambie Mungu siwe ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na uinue imani yako. Kuna wengine hata ukiwaambia Yesu anarudi, wao wanashuku ya kwamba harudi, atarudi. Bwana asifiwe sana. Anarudi tena haraka. Usiachwe. Unaweza kuwa unasema niliambiwa kwamba kuna wengine watafikiri wako na tikiti, kumbe hawana. Bwana asifiwe sana. Na tikiti ya kuingia mbinguni ni wokovu. Kama hujaokoka leo, uombewe toba uokoke ili uwe na tikiti ya kuingia mbinguni. Haleluya. Nataka tuende mbele za Bwana tukainue imani yetu. Tukamwambie Bwana atusaidie. Tukamwambie Bwana atutie nguvu. Tukamwambie Bwana akaonekane katika maisha yetu na katika mahitaji yetu. Haleluya. Haleluya.